Karibu tena. Abubakar Mohamed ndiye mwakilishi mpya wa wodi ya Masalani, kaunti ya Garissa, baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliokamilika hapo jana. Abubakar alishinda kiti hicho kwa kupata kura 9,922 akifuatwa na mpinzani wake wa karibu Suleiman Mukhtar Abdullahi ambaye alipata kura 2,870. Uchaguzi huo uliohusisha wagombeaji saba, mmoja wao akiwa ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf amekita kambi eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Katika uchaguzi wa wadi ya Masalani uliokamilika hiyo jana usiku, Abubakar Mohamed Shire alitangazwa mshindi na kura 2922 dhidi ya mpinzani wake Suleiman Mukhtar Abdullahi aliyepata kura 2880.
Win is for the entire Masalani ward. It is not for my supporters alone. It is one that is going to work for the people of Masalani.
Mmoja wa wawakilishi wa IEBC alikuwa miongoni mwa wageni rasmi wakati wa kukamilisha shughuli hiyo, na aliwarai wakazi wa eneo hili kuzika tofauti zao za kisiasa.
Somebody has been declared today. I think it was said it was a very close contest, the difference being 52 votes. You have a huge responsibility to bring together a divided community.
Uchaguzi wa eneo hili uliwavutia idadi kubwa ya wapiga kura kuwahi kushuhudiwa sehemu hizi. Kati ya wagombea saba, mwanafunzi kwa jina Suleiman Abdullahi ni miongoni mwazo. Shababu huyu ni kidato cha nne na alikosa kufanya mtihani wa KCSE ambao unaendelea kwa sasa kwa madai ya kutaka nafasi hiyo. Kijana huyo inadaiwa kusukumwa na jamaa zake baada ya nduguye mkubwa aliyekuwa akiwania nafasi hiyo kufa kwa ajali ya barabara siku chache kabla ya uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Wadadisi wa masuala ya siasa maeneo haya wanasema ilikuwa ushindani mkali kuwahi kushuhudiwa kwa miango kadhaa, na katika purukushani hiyo mzee huyu alidungwa kisu baada ya kudinda kusonga wakati wa foleni. Baada ya kupata cheti chake, Abubakar Shire aliwahakikishia wenyeji kufanya kazi kwa bidii. Ni mara yake ya pili kuchaguliwa baada ya kushikilia ofisi hiyo miaka 5 zilizopita. Hamza Yusuf, KTN News, Masalani katika kaunti ya Garissa.
Bunge la kaunti ya Siaya limekuwa la kwanza kupitisha hoja ya kutaka kubuniwa kwa mabunge wananchi katika maeneo yanayounga mkono mrengo wa NASA. Hatua hiyo ni miongoni mwa mapendekezo kadhaa ya muungano wa NASA kuonyesha kukerwa na serikali ya Jubilee kufuatia uchaguzi uliokumbwa na mgawanyiko, kama Rashid Ronald anavyoeleza.
As time goes by.
Huku wakisema kuwa hawatambui ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta, wanachama wa bunge hilo la kaunti ya Siaya walikariri kuwa ni sharti Rais Uhuru aheshimu katiba na sheria.
This House resolves as follows. A. That the presidential elections held on 8th August 2017 and 26th of October 2017 were each and all invalid, null and void.
Wakati hayo yakijiri, kundi la waimbaji wa kidini kutoka maeneo mbalimbali nchini lilikuwa katika harakati za kutuliza hisia kali zilizokumba uchaguzi mkuu uliopita. Kundi hilo lilizuru maeneo mbalimbali yanayokumbwa na vita kwenye mpaka wa kati ya kaunti za Kisumu na Kericho.
Tuko na matumaini, vijana wetu wa bodaboda wako hapa, tuko kwa mipaka ya Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, na tuko hapa kuambia ya kwamba sisi wenyewe kama wananchi ndio tukishikana mikono kama Wakenya, yote inawezekana.
Because for the last few months we've been having a lot of problem in our area. But the problem we can go or we can organize how our people can understand it through the boda boda or the clergy. Most of our people normally understand the clergy so well. So we decided to arrange this peace program through the clergy and our gospel musician, the Mdoka, Anastasia, and Rotich.
Nimetoka Mombasa kuja hapa kwenye Kenya hii, huku sehemu hizi za Wakalenjin, Waluo, Na Wakenya wote wanaoishi maeneo haya. Ujumbe wangu kwa Wakenya ni kwamba pasipo amani katika nchi ya Kenya, basi hakuna kitu chochote kinaweza kikaendelea.
Hizo ni baadhi tu ya harakati za kutuliza uhasama ambao ulijitokeza baada ya uchaguzi mkuu. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet amesema kwamba wavuvi 22 wanaozuiliwa na polisi wa Uganda watachukuliwa hatua iwapo watapatikana na hatia ya kuvuka mpaka wa Kenya na Uganda wakiendeleza uvuvi ziwa Victoria. Hata hivyo, Inspekta Boinnet anadai kuwa afisi yake haijapokea malalamishi rasmi. Wavuvi hao walikamatwa wakiendeleza uvuvi ziwa hilo.
Sio ukweli hata kidogo eti ni Wakenya peke yao ndio hushikwa na askari wa pande wote mbili. Both Ugandans, Tanzanians, Kenya and Kenyans are arrested for infringing the law. If you go to Ugandan waters and break their law, they will arrest you. If you come to our side, break our law, we will arrest you. If you go to Tanzania, fall afoul of their law, they will arrest you. So when you get arrested in foreign waters for perhaps using illegal fishing gear, why scream? Maybe. But on that specific matter, as I said, I don't have the final details as to what really happened. But as a matter of fact, as a matter of principle, I stand by what we said when I was with the IG of Uganda, that please, let's live as good neighbors. Let's live as good neighbors and obey the law. Obey the law of either side.
Licha ya serikali kupandisha vyeo baadhi ya shule za iliyokuwa mkoa hadi kiwango cha kitaifa, shule nyingi zimejipata kushughulikia mahitaji mapya ya kifedha, huku pia idadi ya watahiniwa wa mitihani ya kitaifa ikiongezeka maradufu. Mojawapo ni shule za upili kama ya St Joseph's iliyoko katika kaunti ya Trans Nzoia. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Ili kuona kuwa wanafuzu katika mtihani wao.
Another word you would stroke caring with is what? Being what? Concerned.
Kulingana na mwalimu mkuu Peter Obwogo, ni kwamba shule hii ambayo imekuwa kutoka kwa kiwango cha shule ya mkoa hadi kiwango cha shule ya kitaifa miaka miwili iliyopita, sasa ina jukumu kubwa la kuhifadhi hadhi yake ya sasa.
Tuko na watahiniwa 480 na tuko na madarasa 8 za our candidates. Ingawaje kwa sasa tumemaliza kufunja hizo maukuta za madarasa.
Baadhi ya changamoto ambazo zinaambatana na kupanda kwa hadhi yake ni ujenzi wa madarasa zaidi miongoni mwa mahitaji mengine. Ni jambo ambalo Obwogo amesema limemfunza kuwa na subira na kuandaa wanafunzi wake vya kutosha katika mtihani wao kama vile walivyokuwa wakifanya hapo awali kwa wanafunzi wao wa kidato cha nne.
Hapo mbeleni tulikuwa kwa leagues zingine. Saa hizi sasa ndio tumeingia kwa league ya mashule ya kimataifa. Kwa hivyo jibu lenyewe linaonekana kama shule, sisi tumejitayarisha kukalia mtihani wa KCSE.
Swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, shule hii inastahimili vipi kuwapa idadi kubwa ya wanafunzi mazingira bora kwa kutumia rasilimali chache ilizonazo kwa sasa?
Wakenya wenye asili ya Kiitaliano wamebuni filamu inayosimulia historia yao nchini Kenya tangu walipowasili humu nchini, hususan mjini Malindi ambapo wamekuwa na uhusiano wa karibu na wenyeji ambao umedumu kwa zaidi ya karne moja sasa. Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Mji wa Malindi umekuwa nyumbani kwa watu wa asili ya Kiitaliano na vilevile watalii kutoka nchini humo. Mvuto wao mjini Malindi umekuwa biashara na utalii. Lakini sasa Wakenya hawa wenye asili ya Kiitaliano sasa wameanza hatua ya kusherehekea uhusiano wao na Wakenya ambao unazidi karne moja sasa.
Wataliano hao wamefanya filamu maalum ya kuonyesha uhusiano huo wa miaka na vikaka. Franco Esposito, ambaye alikuja Malindi kama mfanyikazi katika shirika la San Marco, anasema kuwa raia wa Italy wamefurahia uhusiano baina yao na wenyeji na wangekuwa wengi zaidi mjini Malindi iwapo wote wangesalia nchini.
And of course Italians, some of them have married the Kenyans. They brought them to Italy, they are living in Italy. Some of them, they get as well Italian passport. So there is a symbiosis between Kenya and Italy.
Kauli hiyo ikipewa nguvu na Dredi Di Curatulo ambaye ameishi Malindi kwa zaidi ya miaka 30 sasa.
Malindi started to be familiar to the Italians after the opening of San Marco project. Many Italians start to coming here, and when they came back in Italy, they start to telling, that is a very nice land, people is very kind.
Mbali na filamu inayonakili historia yao humu nchini, raia hawa wenye asili ya Kiitali kupitia kwa taasisi ya utamaduni wa Italy wamewaalika wanaakiolojia watakaofanya uchunguzi katika bara Hindi kwa minajili ya kupata vipande vya vyombo vitakavyochangia katika kuonyesha uhusiano wao na pwani ya Malindi. Kevin Ogutu, KTN News.
Tukiangazia siasa, baadhi ya viongozi wa Ukambani wamekashifu shinikizo za NASA kususia huduma na bidhaa kutoka kampuni za Safaricom, Bidco na Brookside. Wanasiasa hao wamesema muungano wa NASA unatumia vibaya uungwaji mkono wa jamii hiyo, wakitoa wito kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuhama muungano huo na kujiunga na serikali.
Walitengeza hii kitu wanaita NRM, ndio sasa ile MOU iko kwa NASA ipotee, kama ile MOU ilikuwa kwa CORD ilipotea. Kwa hivyo nataka kuambia Wakamba, hapa mnachezewa karata. Tulichezewa karata na ODM, ikaenda mahali ingine, ikakuja karata ingine ikachezwa na CORD. Sasa ingine inakuja kuchezwa na NASA. Kalonzo atakuja kuambiwa wewe tukitengeza RM au kukua. Sasa na yeye aanze kujipanga.
Elected leaders on the NASA from Ukambani Legion, recently they met at an hotel in Machakos, and they said they are really totally uncomfortable with the arrangement that is going in NASA, and they are being undermined. And they have confided to us secretly that they are being undermined by those people. We will call upon now Jubilee to hasten the process of changing this constitution so that we can support the formation of this position of Prime Minister. And if so be it, then if Kalonzo is so willing and we welcome him in Jubilee, together with the other members, let them all come to Jubilee. We will rally in Jubilee so that this position can also be reserved for him and Kalonzo gets the Prime Minister's position.
We cannot afford this cause of some leaders asking Kenyans to boycott some products. Our people, our children, our relatives are employed there, and they were not employed there on lines of politics. They were employed there because they can perform.
Most of our youth and women depend on these particular products, and so boycotts to be able to satisfy somebody's political agenda, I think it's reckless, and the Kenyans should be able to resist this.